Naam, mtazamaji wa Trend TV, bwana ABIKUBANGA, mmoja kati ya wadau na shabiki mkubwa sana wa HARMONIZE, kuhusiana na sakata la IBRA kuchangisha fedha kwa ajili ya kufikisha hiyo bilioni ambayo anadaiwa na management ya Konde Gang kulipa ili aweze kujitoa kwa mujibu wa mkataba unavyosema, na jinsi ambavyo HARMONIZE amemkomalia kwamba atailipa kwa sababu kijana ameonyesha kama vile ameleta mbwai, sasa mbwai iwe mbwai. Lakini pia upande wa pili ni kwamba ABIKUBANGA ameeleza kuhusiana na kwamba aendelee kutuelezea sasa baada ya kuitwa chumbani ilikuwaje siku ambayo yeye alienda kuomba hela ya kodi, HARMONIZE akamuita chumbani. Je, baada ya hapo nini kilitokea? So msikilize hapa mwenyewe ABIKUBANGA alivyozungumzia kuhusiana na hiyo issue kwa namna moja au nyingine.
Ndugu yangu Chinga bana, hii michango unaochangisha ni kama michango ya msikiti. Kila siku ni lazima utuambie umefikia wapi, na milioni 109 na milioni 120, umeshanielewa bana. Sasa unatuchangisha tu kibubububu, michango hatujui mwisho lini. Bwana, tuachane nayo. Ehe, baada ya kuitwa ndani kawaje? Haki ya Mungu idai na raha hii. Haya bana, baadaye.
Yeah, so huyo ni ABIKUBANGA bwana amezungumza hivyo, na wadau mbalimbali hapa bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu anasema bwana chakula cha mzee Konde, kuna mtu anasema bwana kumbe Konde bwana anawadinya hawa watu zamu kwa zamu na IBRA. Da, bwana wa Makonde kweli haya mambo ameanza lini? Kuna mtu anasema bwana anasema kwamba eti nyie bwana ndo mambo yenu. Kuna mtu anasema kwamba bwana Chinga ni mpumbavu sana yule dogo atateseka sana. Kuna mtu amekuja ameandika hivyo. Kuna mtu kwamba bwana hivi ili jambo liko serious au ni mambo tu ya kutafuta kiki, mambo mengine yaendelee. Kuna mtu anasema bwana kuna mtu amesema kwamba bwana bosi wako anazima sasa hatotulia tena kila ndage huyo. Kwa mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana bosi wako bwana ndo michezo yake au ni aje, maana mmeanza kutushangaza hivi vitu. So mambo ni mengi, comment ni nyingi kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea. Yeah, so ukiwa kama mdau weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. Unazungumziaje hii issue huku ilipofika? Lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.